Billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwa zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema tuhalu mutadakhima. Tuhalu mutadakhima, yani tatizo la bandama iliyovimba. Watu wanaugua maradhi ya bandama, bandama imevimba, sasa inamletea matatizo na shida katika mwili wake. Sasa twende pamoja nikuelekeze kwanza bandama inakuwaje kufikia hali ya namna hiyo, lakini pia nikueleze ni dalili zipi zitakazokujulisha kwamba kweli sasa bandama yako inakufa, lakini pia sababu zipi zilizopelekea wewe kupatwa na tatizo hilo la bandama, lakini pia tiba ya kutibia tatizo la bandama kwa idhini yake Rahmani ya rahamukumullah. Tunaanza kwa kusema atuhalu, yani bandama hilo, huwa adwi tahta yasar alqafas alsadri mubashara, yani bandama ni kiungo kipo katika pango tunasema pango la kifua huku, upande wa kushoto, lipo katika upande wa kushoto mwa pango la kifua huku. Sasa yatadakhamu at-tuhali bisababi halati adida. Mwanazuoni wa tiba za sunna huyu anasema bandama kwa kawaida huwa linavimba kwa sababu maalum, lakini ni aghlabu sana kukuta kwamba eti bandama limevimba, bali bandama linakuja kuvimba patakuwa pametokelezea shida katika mwili wako. Akasema mfano mithl al-adawi, mfano mtu akiwa amepatwa na tatizo la maambukizi ni moja ya sababu ya kupelekea bandama lake kuvimba. Lakini wa mardhul kabdi, mtu akiwa na maradhi ya ini au kama vile ile homa ya ini wanaita hepatitis, ikimpata ile inaweza ikampelekea mtu huyu kupata tatizo la ini, la bandama. Lakini pia mwanazuoni anasema wa baadhi anwaa sartan, lakini pia baadhi ya maradhi ya saratani ya kansa mwanadamu anapokuwa nayo pia ni moja ya sababu kumpelekea mtu huyu kupatwa na tatizo la bandama, kuvimba kwa bandama. Yaani kumbuka na kuelezea hili ili utambue kwamba ni kwa nini bandama lako limevimba. Basi ni kwa sababu ni kwa ajili ya namna hiyo. Kisha mwanazuoni akasema yu'rafu tadakhumu at-tuhali aidha biismi tuhalu mutadakhima. Haya sasa ni majina ya kitaalamu.
Yani gonjwa hili linaitwa tuhalu, tadakhumu tuhalu kwa lugha hii, lakini taarifu yake nyingine kwa jina, kwa lugha hii ugonjwa huo unaitwa tuhalu mutadakhima katika hali za namna hiyo. Anasema wa fi ada la tusabibu tadakhumu tuhal ay arad. Wakati mwingine kikawaida vile vile mtu anapoumwa tatizo la bandama, wakati mwingine hata dalili haziwezi kupatikana. Wakad taktashifu lisabati bihi khilala ijrai fahsi badani rutini, bali mtu huyu anakuja kugundulika sasa kwamba wewe una tatizo la bandama baada ya kwenda kupima vipimo. Ndivyo vipimo vile vinakuja kuonyesha kwamba huyu mgonjwa wako daktari, huyu mgonjwa wako analo tatizo la bandama. Na hata mimi nimepata simu nyingi sana mtu akijieleza kwamba anasumbuliwa na tatizo la bandama, bandama yake imevimba. Lakini ukimuuliza vipi tatizo hili umeligundua wewe kama wewe, anakwambia mimi nilienda hospitalini, kufika pale katika kuangalia angalia matatizo yangu ya kimwili, ndipo nikaja kugundulika kwamba bandama yangu imevimba. Iko hivyo. Lakini ni mara chache sana bandama yenyewe kudhihirisha dalili zake na kujitambua kwamba wewe unasumbuliwa na bandama. Bali wengi wao hupata kujua kwamba wanasumbuliwa na bandama baada ya kufika hospitalini na daktari akampima kile kinachosumbua mwili wake, ndipo daktari anakuja kumwambia wewe pia una tatizo la bandama lililovimba. Subhanallah. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kwa hiyo ipo katika hali ya namna hiyo. Sasa sisi nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamisi Suleimani tunajipambanua waziwazi kwa yale ambayo tumeweza kuyasoma kupitia waja wema waliotangulia, kwa yale ambayo tuliweza kuyajua kupitia waja wema walioweza kutibia kwa tiba za aina mbalimbali, na sisi tunaichukua mimea hiyo kama jinsi wavyo walivyotufundisha, na mashallah inaonyesha majibu yaliyokuwa ni makubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa niseme tena kwa mara nyingine, wewe unasumbuliwa na bandama, bandama yako imevimba, kitendo ambacho hata zile seli nyekundu za damu zinakuja na kujazana katika bandama yako, kwa sababu moja ya kazi ya bandama ni kuchukua seli nyekundu za damu zilizozeeka zinaingizwa katika bandama, na bandama inapelekea kuzifanyia ukarabati na kuzirudisha kuwa upya. Baada ya hapo zinatolewa kwenye bandama na kuingizwa kwenye mfumo wa damu na zinaendelea kufanya kazi yake katika mwili. Sasa bandama inapopata shida ya namna hiyo, sasa ndipo zile seli nyekundu zinapoingia katika bandama zinaweza kuingia, lakini utokaji hazitoki. Kwa hiyo muda wote zitakuwa zinajazana na hatimaye bandama inavimba katika hali za namna hiyo. Mungu atulinde. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya bandama, nitakupatia kwa idhini yake Rahmani, katika hali za namna hiyo. Sasa ni dalili zipi unaweza kukujulisha kwamba wewe unasumbuliwa na bandama? Tunasema shuuru biimtilai duna tanawulu shay'in min at-ta'ami. Kwanza ikumbukwe kwamba tumesema bandama ni mara chache mno sana kudhihirisha dalili au kudhihirisha alama ya kwamba wewe ndio unasumbuliwa na nini, na bandama. Lakini pia kumbuka ya kwamba tumesema wagonjwa wengi wa bandama wanakuja kujua baada ya kuwa wamepimwa vipimo huko hospitalini, wanaambiwa wewe unasumbuliwa na nini, na bandama. Lakini pamoja na hali hizo mbili, bado bandama inazo ishara zake, ingawa hizi ishara ni mara chache sana mwanadamu kujigundua, ila pale inapokuwa imezidi sana ndiyo zinaanza kutokelezea dalili hizi. Sasa dalili ya kwanza ni hii, tunasema shuuru biimtilai. Mwanazuoni anasema kwanza ni kuanza kujihisi we mwenyewe tumbo lako limejaa.
Unaliona tumbo lako limejaa, duna tanawulu shay'in min at'ami, bila kuwa umetumia chakula chochote kile katika vyakula. Au baada tanawulu kimiyatin qalila minhu bisababi daghd at-tahali ala al-ma'ida, au ukajiona umekula chakula kidogo tu na kushiba kwa sababu ya bandama yako inaleta shida. Kwa yupo mtu yani akawa anahisi tumbo lake limejaa ndindindi, lakini ukimuuliza umekula saa ngapi? Ah, ni toka asubuhi nilivyokula, lakini naona mpaka sasa hivi nimeshiba tu. Wewe umeshiba tu, umekunywa chai Mchana umekula? Sijala. Mpaka sasa usiku umekula? Sijala, wala hata sisikia hata hamu ya kula. Naona tu tumbo limejaa. Jua wewe una tatizo la nini? La bandama. Au kula ukala, lakini ukala kidogo tu, nimeshiba. Mtu wa namna hiyo amekula kidogo, mimi nimeshashiba. Mimi nimeshashiba. Umeshiba, umekula nini wewe? Hajulikani alivyokula, lakini akila kidogo ameshiba. Hii ni dalili mojawapo inakutambulisha kwamba unasumbuliwa na bandama. Jitahidi upate dawa hii, inaitwa tadakhumu tuhali, maradhi ya bandama. Na hii dawa inaitwa tuhali. Naambia Sheikh Khamis Suleiman, nataka dawa ya tuhali. Najua wewe unasumbuliwa na nini? Na bandama. Ama dalili ya pili tunasema inkhifadhi taaddadat kuriyat ad-dami al-hamra, yani faqr ad-dami. Nasema ni kupunguka kwa kiwango kikubwa tena kwa kasi za zile kuriyat hamra dami, yani chembe nyekundu za damu. Hunaka yani zipo kuriyat hamra dami, kuriyat sema baidai dami wa safhat damawiya. Zipo chembe nyekundu, chembe nyeupe na chembe sahani. Yani red blood cell, white blood cell na hivyo. Sasa kwenye bandama wewe utakuwa unapungukiwa kwa kiwango cha kasi cha nini? Cha zile red blood cell. Sasa zinapopungua kwa kasi kabisa, kitendo hicho kitaenda kuzalisha ugonjwa mwingine kwako wewe. Yaani una ugonjwa wa kwanza wa bandama haujautibia na bado unaendelea kuwepo, halafu unazalika ugonjwa mwingine ndani mwake, nao pia unatakiwa ujitibie. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Na ugonjwa huo unaitwaje? Unaitwa faqru dami, yani selimundu. Ugonjwa unaitwa selimundu. Manake utatakiwa utibie bandama na wakati huo huo unatakiwa utibie tena selimundu. Maanake na ukiacha nayo itakuletea matatizo mengine pia. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi wa kuumba na mwenye ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza pia katika mambo ya maradhi, akasema likulli dai dawa, kila ugonjwa unayo dawa. Ugonjwa wote unaojua wewe, wallahi tallahi billahi, unayo dawa yake. Mtu asikwambie kwamba ugonjwa huo hautibiki, huo hautibiki, wewe ndio hujui kama dawa yake ipo, wewe ndio hujui tu, lakini wengine wanajua kabisa dawa yake ipo. Likuli dai dawa, kila ugonjwa unao dawa. Na akasema fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah, ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema kisahihi vile vile, wallahi tallahi, ugonjwa huo unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tumia dawa ya tohali kwa wewe unasumbuliwa na nini? Na bandama. Ama dalili nyingine tunasema suhulatu nazif dami, sema kuwa mwepesi yani wa kutokwa na damu. Ukikaa kidogo kujigonga tu pale, puani kumetoka damu. Sijui ukikaa umejisaidia haja yenye damu. Yaani wewe viungo vyako vimekaa tu vikiguswa kidogo pata shida tena nyingine, maana damu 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 damu. Hiyo ni tatizo. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, nami nataka hiyo dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, muda nao ni mchache na mambo ni mengi. Ningekueleza al-asbab, sababu za mtu kuwa na tatizo la kuvimba kwa bandama. Nimekutajia chache, nukta chache, lakini zipo nukta takriban 3 3 2, takriban nukta 8 za tatizo la Chanzo cha kupatwa na bandama. Almuhimu ninachokusudia, madamu wewe tayari una tatizo hilo la bandama, itoshe tu kusema ya kwamba dawa ipo. Dawa ipo, ambie Sheikh Khamis Suleiman na mimi nataka hiyo dawa. Hapa nimekuonyesha michupa hii moja ya tohali, lakini pia hii ina wenza wake kwenda kukamilisha dozi kamili. Niambie wapi ulipo. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleiman, tunapatikana Dar es Salaam. Wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi kuipata dawa hii, na wewe uliopo mkoani, niambie ni mkoa gani, wilaya gani, nitakufikishia. Ama ninyi mliopo nchi za nje, bara Amerika, bara Asia, bara Europa, sijui Afrika hii, niambie wapi ulipo, tutakufikishia kwa idhini yake Rahmani inshallah. Basi mimi nimefikisha na kwako ni matekelezo. Lakini pia tunasema minna dua wa min Allahi alijaba. Sisi tunaomba dua naye Mwenyezi Mungu anatujibia. Sisi tunatibia, Mwenyezi Mungu anaponyesha. Nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.